Yes bana, mtazamaji wa Cawabe Sports, tuko maeneo ya Makumbusho. Tumekuja kuzungumza ama kupiga story na shabiki wa Yanga kindakindaki, mwalimu wa Yanga. Ana pia kuzungumza, endelea kusalia hapo ende kumsikiliza kile ambacho atakwenda kuzungumza. Lakini hapa kilichotuleta leo hii ni kuhusiana na timu yake Young Africans, mwenendo upoje, lakini pia watani zake Simba Sports wamewaka sasa hivi, sijui atakwenda kujibu kitu gani, lakini mimi ninachokiona na watu wengi wanachokiona, Simba sasa hivi amekuwa wa moto. Ramadhani Kayoko inasemekana wao walimpitishia mkono, kachezesha vibaya, kafungiwa. Na kupia tujuza, njoo hapa tumsikize mwalimu Yanga. Bwana vipi?
Salama ndugu yangu mzima.
Mzima uko poa?
Karibu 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 Makumbusho mwanangu, karibu katika harakati.
Ngoja nianzie na gia ya juu kidogo.
Anzia na gia juu kabisa kabisa kabisa.
Simba umeiona?
Simba inaonekana na bado udhaifu wao unaonekana ule ule. Changamoto ambayo tunazungumza sasa hivi sio matokeo ya Simba kupata uwanjani, tunazungumza udhaifu wa waamuzi uwanjani, kwa sababu tulizungumza kuhusu changamoto ya waamuzi katika nchi hii, na waamuzi katika nchi hii wanaonekana wanaipendelea Simba kuliko kupendelea mpira wa nchi hii.
Lakini Simba wenyewe ndio
Narudia tena, waamuzi wa nchi hii wanaipendelea Simba kuliko kupendelea mpira wa nchi hii. Mpira wa nchi hii, na tutakuja huko Kayoko.
wanaposema kuhusu Kayoko vipi? Haya sawa.
Mpira wa nchi hii uko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Aliyefanya kazi kubwa kwenda nafasi ya 4 ni Yanga Sports Club. Tunapozungumza waamuzi wanaopendelea Simba, tuna ushahidi wa kisayansi na kimazingira. Mechi ya kwanza Kefa Kayombo anachezesha mechi ya Coast na Simba hapa KMC.
Ndio.
Simba wanapewa penalti ya mchongo, watu walikaa kimya. Simba alifunga goli offside, watu walikaa kimya. Wale Coast wakasazisha magoli ya mbali. Kama angefika katika yadi ya 18, refari kama angekuwa Kefa anaendelea, maana yake wasingepata goli. Coast wanasazisha goli mbili. Coast wanaenda kufunga goli la tatu. Kefa Kayombo kwa sababu ana maelekezo anapiga filimbi, Coast wasipate goli, anamaliza mpira. Refa huyo Kefa Kayombo anakuja kuchezesha mechi ya JKT na Simba. Mpira dakika 94, mpira bila bila. Kapombe hajaguswa, uko pembeni, mtu yuko mpira uko huku. Kefa Kayombo anaweka penalti. Jemele Said anatoka juu jukwaani akuja chini kwenye benchi la ufundi. Au kuangalia ile mechi.
Niliangalia.
Kefa Kayombo anawapa Simba pointi 3. Anatoka hapo Kefa Kayombo hajachoka. Anatoka hapo anaenda mechi ya Tabora. Kabla ya mechi ya Tabora siku mbili kabla, nilipost kuna Instagram yangu.
Ndio.
Nikasema refari anaenda nani? Kefa Kayombo.
Kayombo.
Mimi mshabiki, mimi ninajua refari ambaye anaenda kucheza mechi ya Simba siku mbili kabla. Au jiulize taarifa anazipata wapi?
Za ndani hizo.
Ndio ujiulize taarifa anazipata wapi? Yaani kabla ya siku mbili Simba na Tabora na mpost Kefa Kayombo mechi ya nini? Mechi ya Tabora. Yaani mwamuzi ambaye aliwaumiza watu katika mechi mbili, mechi ya Simba ndo anatembea naye kila mechi. Anaenda ile mechi unaona Tabora United wakicheza alafu faulo. Ateba goli la kwanza.
Ateba kaonekana kuwa mzuri, lakini
Goli la kwanza kampia Kipepsi captain. Anaweka mbali anafunga goli. Refari kapeta.
sio kwamba alipewa nyama pale.
Elia akupewa nyama. Tumogope Mungu, tumeangalia mpira. Kamtia Kipepsi, captain kaenda chali. Anafunga goli, refa anaweka kati. Mpanzu hajaguswa, wachambuzi wote, hata mtangazaji amesema kwenye chombo kile, mtangazaji ambaye yuko uwanjani anasema hakuna contact yoyote. Refari Kefa Kayombo kutoka Mbeya kaweka kati.
Lakini wanasema hakuna faulu nyepesi wala nzito, faulu ni faulu tu.
Ilikuwa hamna contact.
Hawajagusana.
Hakugusana na hakuguswa. Video iko. Kwa sababu refa na maelekezo kaeka penalti, mechi ikamaliza ndani ya dakika 45. Unanielewa?
Na kuelewa hapo.
Huyo tunazungumza Kefa Kayombo.
Kayombo.
Hata na hivyo, mechi ya Simba na Fountain Gate, refa anakuwa Hussein Katanga.
Katanga.
Hussein Katanga ndo anaenda kwa refari kutoka Tabora.
Mechi hii ya kesho kutwa.
Mechi ya kesho kutwa Hussein Katanga ndo refari. Hussein Katanga amecheza mechi kati ya Simba pamoja na Pamba. Ausha sawa?
Nakumbuka.
Pamba anasazisha, refari kakataa. Kapombe ni last defender. George Mpoya achukua mawe ndio kufunga, kamshika. Refari kaeka faulo, kampa kadi ya njano. Ausha sawa?
Nakumbuka yote hayo.
Unakumbuka? Shomari Lao ikachezesha mechi hizi tatu.
Tatu.
Ya KMC, ya Fountain Gate, mechi na Singida Black Star.
Ndio.
Ambaye alifungiwa mwaka jana, sasa hivi akaamua raundi ya kwanza atembee naye. Ukumbuki mechi ya Singida ilitokea?
Singida Black Star.
Ndio nimeposti hata matukio yote, nimeposti matukio yote.
Lakini mechi ya Singida si ilikuwa mpira wa kona ilikuwa goli.
Naulia tena, nimeposti matukio yote. Hapa tunaangalia matukio ambayo refaria ambao waliwabinya watu. Sio goli tu, unaangalia matukio. Mtu anaenda kufunga rupia, refaria akwambia offside. Unaelewa? Hayo matukio maana yake tunajua. Ndio maana tukasema lazima tupaze sauti. Huyo nimezungumza Shomari Lawi, tumezungumza na ndugu yako nani?
Kayombo.
Kayombo. Hatujazungumza na ndugu yako Mdoe kutoka Tanga. Haushasahau Mdoe.
Mdoe kafanya nini?
Mdoe mechi na Dodoma Jiji. Shabalala hajaguswa kabisa. Kaeka penalty. Simba anapata goli kwa pointi 3. Hawakutoka ule Mdoe wakatembea naye kule begi, wakaenda naye Kigoma. Mechi na Mashujaa. Mdoe akasema hii mechi mpaka dakika 90 bila bila. Nitafanya nini? Ngoja niongeze dakika 6. Dakika 6 bila bila. Akaenda mpaka dakika 98 ndio yule anafunga nani? Goli.
Dese Mukwala.
Unanielewa? Kwa tunazungumza na votembea naye tunajua mechi ya Tabora. Mechi hausasahau.
Ya Tabora.
Mechi ya Tabora sasa hivi sio
Mechi ya juzi.
marefari tu. Sasa hivi wameingia mpaka kule timu. Yaani mmezoa timu ya Tabora si ndio huyo Aden. Sasa hivi wachezaji fulani wasicheze.
Adenlani.
Yaani sasa hivi wachezaji fulani wasicheze.
Lakini mwingine alikuwa majeruhi mwalimu.
Narudia tena, wachezaji fulani wasicheze. Au wasicheze au wasicheze tupate matokeo. Baada ya kutokea hapo kesho yake wachezaji wako mazoezini wanapiga jalamba.
Wanaisubiri Yanga.
Sikiliza mdogo wangu. Haya tunazungumza, tuzungumzi kwa sababu tunazungumza kwa sababu nataka kuokoa mpira wa nchi hii. Tunazungumza kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa mpira wa nchi hii. Kiburi cha bodi ya ligi na TFF wanapata kwa sababu mashabiki na wanachama wanaenda uwanjani. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sisi ndio wenye mpira wetu. Tunavyosema maana yake tunahitaji kuokoa mpira wetu. Ndio maana tunasema marefari hawa mbona hivi? Ni kweli kama ni haki, kama kupendelewa mbona hawa? Je, kama kuchezesha haki, haki ndio hivi, refari asomesha ndio hivi au nyuma kuna vinasaba vingine?
Kuna mwana Simba aliuliza swali mwalimu.
Ndio.
Kwamba kwenye ile mechi ambayo mbona nyewe kuna mechi ambayo sikumbuki refa alikuwa nani, lakini Baka alishinda na goli la mkono, lakini mmekaa kimya na hiyo.
Narudia tena. Hapa tuzungumzi changamoto moja moja. Tunazungumza in general katika hiyo mechi kwa ujumla.
Makosa mengi.
Umeelewa?
Ndio.
Hiyo kwa ujumla. Kwa mfano kuna ndugu yako anaitwa Oluma akasema mbona Arajiga amechezesha mechi karibia 4 3, au ushasahau?
Nakumbuka.
Arajiga amechezesha mechi hizi tatu za Yanga, 4 za Yanga. Ya kwanza amechezesha Yanga, umeona? Yanga na Azam. Nani alishinda?
Yes.
Yanga na Azam nani alishinda?
Azam
Yanga alipewa kadi nyekundu.
alipewa.
Unaelewa? Ndio maana wachambuzi wakasema mchezo ambaye anachezesha haki nani? Ni Arajiga. Arajiga fanyaje? Anunuliki. Au uongo kweli?
Kweli.
Arajiga anakuja kuchezesha mechi ya Yanga na JKT. Bila bila, si ndio? Tunaenda wale watoto wa JKT Yanga tunaenda kufunga, yule jamaa amechezesha alafu, si ndio? Yanga anapata ushindi. Yanga amecheza, Arajiga amechezesha mechi ya Yanga pamoja na KMC. Bila bila. Ndio, Yanga anafunga goli kwa jasho kwa sababu Arajiga anachezesha haki. Jiulize kwa nini mechi za Simba waamuzi wa wenye beji za FIFA wachezeshe? Kwa nini wanatembea kina Katanga Shomalawi, wakina Tatu Mwalogo? Kwa nini wanatembea nao hao? Wakina Mdoe, kwa nini? Kwa nini mechi za Yanga waamuzi wanawake wachezeshi?
Ni kwamba Simba kuna namna amejipakulia minyama sehemu hiyo.
Ndio maana tukasema bodi ya ligi na TFF kwenye hii watoke hadharani. Hii leo Kayoko yuko wapi? Kafungiwa?
Sijapata tamko kama kafungiwa au la.
Na kwa nini hawampangii mechi za kuchezesha katika ligi kuu? Ukimwacha Arajiga, narudia tena.
Inasemekana Yanga ndio chanzo.
Ukimwacha Arajiga, nitajie refa gani ambao mwenye uwezo zaidi ya Kayoko?
Yupo LCC.
Sasa mechi na Azam na Simba kule kule, kama unakumbuka mechi ya Azam na Simba Zanzibar, kawapa goli ya offside, kawapa penalty. Uongo kweli? Amkupaza sauti, kafungiwa.
Hajafungiwa.
Sasa amechezesha mechi ya Yanga hapa kwenye ngao ya jamii, Yanga ilistahili kupata penalti tatu, kushinda magoli matatu. Sasa akakubali goli moja. Yanga alalamika. Sasa amefungiwa. Amefungiwa.
Hajafungiwa LCC.
Kayoko dhambi yake kubwa aliyofanya ni kumnyima kadi nyekundu Abdulrazak Hamza katika ile mechi.
Lakini katika ile mechi, sikiliza mwalimu, katika ile mechi yenu ya dabi inasemekana Ramadhani Kayoko mpaka hivi sasa hatumuoni.
Narudia tena.
Chanzo inasemekana kwamba Young Africans kuna namna mlihusika, ndio maana ukaona kuna penalty kama tatu hivi wanasema wenyewe kwamba zilikuwa ni halali za Simba, lakini Kayoko hakutoa. Ndio maana mpaka leo kutokana na kuchezesha vibaya katika ile mechi ndio maana akapotea mpaka sasa hivi.
Sikiliza mdogo wangu. Alikopo hamna penalty katika ile mechi. Tumogope Mungu. Ilikopo haina penalty. Kayoko ndo alifunga ile goli.
Goli kafunga Kijili ile.
Kafunga?
Kijili.
Kwa nini Simba kuja kumsimamisha Kijili? Jambo la pili, Kayoko alifanya dhambi kubwa katika ile mechi. Na mimi nitamsema mpaka naenda kaburini. Abdulrazak Hamza alikuwa ni last defender. Dube anaenda kufunga akampalamia, akamshika jezi akachana. Umeelewa?
Ndio.
Akaacha kadi nyekundu. Hiyo ndo dhambi ambayo aliyotenda. Hakuna dhambi nyingine yote aliyotenda. Kwenye mechi hiyo wazee wa Simba kaja kutoka wakasema refa fulani, refa fulani, refa fulani hatumtaki. Yaani bodi ya ligi na kamati ya waamuzi inapangiwa na viongozi wa Simba, wazee wa Simba. Refa fulani hatumtaki, refa fulani hatumtaki na wachezeshi. Wao ni nani katika nchi hii? Kayoko ndo sababisha Yanga miki mpira. Kayoko sababisha Yanga mpira. Simba zidiwa dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kazidiwa shoot on target, ball possession, corner, kila kitu kuna ile mechi. Kwenye bao tano Kayoko alikuwepo. Subiri basi. Bao tano Kayoko alikuwepo.
Kayoko hakuwepo kwenye bao.
Alikuwepo nani?
Alikuwa Arajiga.
Sikiliza. Wanajua wanachokifanya. Wanajua wanacho. Ndio maana Kayoko amemtoa katika ratiba za kupanga katika mechi za ligi kuu Tanzania bara. Watuambie Tatu Malogo ni bora kuliko Kayoko? Kefa Kayombo ambaye mechi tatu zote amechezesha zenye lawama, zenye matukio ya maotata ni bora kuliko Kayoko?
Lakini wanasema kwamba mechi ya dabi ukubwa wake inatizamwa na watu wengi sana barani Afrika. Ikitokea refa akafanya makosa, ndio hapo inabidi wampige bani kama alichofanywa Kayoko.
Nimekutolea mfano SSC kwenye dabi kanyima penalti tatu za Yanga. Simba piga boi kuna ngao jamii, ushasahau.
Kumbuka.
SSC kafungiwa. Nimekuambia mechi ya Simba na Azamu. Katoa goli offside, penalti ya mchongo. SSC kafungiwa. Why Kayoko? Kwa nini Kayoko? Unanielewa?
Nakuelewa.
Nimekuambia Tatu Malogo kachezesha mechi za hovyo sana katika msimu huu. Kwa nini ratiba yupo? Hussein Katanga kachezesha mechi ya hovyo kati ya Pamba na Simba. Kwa nini mechi ya tarehe 6 anaenda kuchezesha mechi ya Alhamisi? Open your eyes, fungua macho. Kuna kitu ambacho kiko. Ndio maana tukasema bodi ya ligi, kamati ya waamuzi na TFF mtoke hadharani. Mseme dhambi ya Kayoko ni ipi? Kama kufungiwa tuambie kwa sababu gani? Haiwezekani refa kijana, mtoto mwenye exposure experience ambayo kubwa zaidi, leo hii mnaanza kumnyanyasa kwa ajili ya upungufu, kwa ajili ya timu yenu.
Sawa mwalimu, tumalizie hapo sasa, tuondoke kwenye kwa marefa na imani wa Tanzania wamekusikia vizuri. Turejee kwenye upande wa kikosi chetu. Tunaamini kwa sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kutamatisha mikataba yao, ambapo yupo Max Nzengeli, Khalid Aucho na wengine ambao pia wanahitajika na timu zingine wakina Mzize moja na Stefano Kiazizi. Inavyosemekana kuna baadhi ya wachezaji kama Maxi, Aziz Ki, Mzize, Pacome na mwenyewe anahitajika huko Ulaya. Mnakwenda kuwakosa wachezaji hawa, mnashindwa kuwazuia mwalimu.
Kwa jambo la kwanza, ngoja tufike kwenye daraja, tuvuke mto.
Unamaanisha nini hapo?
Jambo la kwanza mpaka msimu uishe. Umeelewa?
Lakini kwa sasa mkataba imebaki miezi michache, wanaweza kuzungumza timu zingine
Sikiza. Tukishafika kwenye daraja, tukivuka mto ndio tutazungumza. Sasa hivi tuna mechi kesho. Umeelewa? Hatuwezi kuzungumza mambo ya mkataba wa wachezaji ambao wachezaji bado hawajamaliza msimu. Maamalize msimu. Msimu mpya unapoanza ndio wale tukasema mbona huyu anaondoka, mbona huyu anabaki. Lakini sasa focus yetu, jambo la kwanza ni kuhusu waamuzi katika nchi hii. Jambo la pili ni mechi ambazo zinazoendelea. Ndio maana tukasema tuna mechi kubwa kesho. Watu waje kujifunza.
dhidi ya Ken Gold.
Yes, waje kujifunza.
Haiwezekani katika mpira katika nchi hii tukaacha sisi kama Yanga Sports Club, timu kubwa, taifa kubwa, tukaacha ligi yetu inapoteza mvuto kwa watu wachache. Lazima tupaze sauti na lazima tuoneshe haki. Tunahitaji haki mechi ya kesho. Refa kesho achezeshe haki. Kama Ken God anafungwa afungwe. Kama Yanga anafungwa afungwe. Tunataka haki. Tunataka kuokoa mpira wa nchi hii. Mechi ya kesho tutazungumza baada ya kesho. Hayo mambo ya usajili baada ya kufika mwisho wa msimu nitakuja kuzungumza. Achana na hizo propaganda ndogo ndogo ambazo anazungumza. Tunazungumza mustakabali wa mpira wa nchi hii ambao watu wamewekeza fedha nyingi sana. Wadhamini wasije wakaondoka kwa changamoto ya marefari wachache. Wadhamini wasije wakaondoka au watazamaji wasije wakapoteza mvuto kwenda uwanjani kwa changamoto za marefari wachache. Nyie waandishi wa habari mmepewa maiki, mmepewa vipawa, na siku ya mwisho Mungu atawauliza, wewe ni mwandishi wa habari, umekupa kalama na kipawa, umetendea nini haki yako kama mwandishi wa habari kwa kushindwa kupaza sauti? Ni muda wa kupaza sauti. Marefari hawa na timu hii, kwa nini wana vinasaba wa matukio marefari ambao wanapendelea ndio hao kuna mechi zao wanaenda kuchezesha? Hilo la kupaza sauti, na tutakaa kimya. Tutazungumza sasa tukiwa hai au tukiwa kaburini, tutazungumza sasa. Marefari wa mchongo, marefari ambao hawa wanaochezesha, ni lazima tuangalie kwa jicho la tatu. Kwa nini matukio katika timu yao tu na sio timu nyingine?
Basi sawa.
Shukrani.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.